Makofi mazuri. Karibu Yesu, karibu.
Haleluya.
Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Tumalize na kijana kwa leo. Simama na wewe. Alafu nimalizie hiyo sehemu imebaki. Masaa yetu pia yamesonga vizuri.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Amina.
Tutaenda kuanza na kitabu cha kwanza Kutoka 23 mstari wa kwanza.
Kitabu ni Kutoka 23 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, usivumishe habari za uongo,
Usivumishe habari za uongo,
usitie mkono wako pamoja na muovu,
usitie mkono wako pamoja na mwovu.
kuwa shahidi wa udhalimu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa ukisoma katika hiyo Kutoka 23 mlango wa kwanza hadi mstari wa 4 inakuonya mambo ambayo Yesu hapendi. Usiwe shahidi wa uongo, usimshuhudie jirani yako uongo, usiunge mkono pamoja na waovu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa anatuambia kwamba tusiweke mikono yetu pamoja na waovu, yaani tusiwe kila wakati ni kuenenda katika njia za wale waovu, kwa sababu tunataka marafiki wengi, inabidi tuenende katika njia zao. Yesu anatuambia tujitenge na wao katika tabia zingine. Amina.
Amina.
Tuwe tofauti na wao. Amina.
Amina.
Naye Yesu anasema ya kwamba atatuagizia malaika wake watutangulie kwa ajili ya ulinzi. Amina.
Amina.
Acha tusonge katika kitabu cha pili, Isaya 26 mstari wa 3.
Isaya 26 kuanzia mstari wa 3 inasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Unaambiwa unapojitenga na hawa watu, Yesu atatuma malaika wake wakulinde.
Amina.
Unapomtegemea Yesu utalindwa. Amina. Maana anasema nitawalinda wale wanaonitegemea, bali wale wanaotegemea dunia sijui wanalindwa na nani.
Amina.
Lakini wewe ukitembea, jua ya kwamba unalindwa na Yesu, maana umemweka kama tegemeo lako. Amina.
Amina.
Wasiomtegemea Yesu hutembea wakijua wanaweza pata ajali anytime. Lakini wewe unatembea na ujasiri wa Yesu kwa sababu unamtegemea, naye atakulinda. Amina. Kuna kitabu nilikuwa natafuta ili niunganishe, ukijitenga na uovu na kumtegemea Yesu na kuenenda sawa na njia zake, ya kwamba ataagiza malaika watembee na wewe mbele yako, wakulinde katika kila hatua, ambayo niyo Kutoka 23 mstari wa 20 nitasoma.
Amina.
Tazama, mimi nitatuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Amina.
Amina.
Hapo naambiwa ya kwamba 23:1 anakuambia usizivumishe habari za uongo pamoja na waovu, kwa kuwa ushahidi wa udhalimu, usiandamane na makutano kutenda uovu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unaambiwa ukijitenga na wao, Yesu ataagiza malaika wakutangulie mbele yako popote uendapo katika njia yako hadi mahali ulipotengenezewa. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo tunajifunza tujitenge na uovu, tuache yale mataifa wanafanya.
Amina.
Tukiona waendi katika njia ya sawa, jitenge nao au waeleze ukweli. Ukiona hawashiki, tumia hekima ujitenge na uovu, ili Yesu akuagizie malaika wake mbele yako, isije ukapakosa pale alipokutengenezea, isije ukakosa ile raha ya milele. Amina.
Amina.
Tuwe na uwezo Uovu, tujitie nguvu ndani ya Kristo, tukimbie uovu, na Yesu atatuagizia malaika wake watutangulie, watutie nguvu ili tufike mahali tulipoandaliwa makao ya milele. Amina. Ni hayo machache na Yesu awabariki.
Shikwa shikamana, uwe timamu akilini, uko uzima ufa utajenga ukutani. Yesu atakaposhuka dunia utaifanyia nini? Asante.